بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو بكر بن أبي داود رحمه الله تعالى: وقل إنما الإيمان قول ونية وفعل على قول النبي مصرح، وينقص طورا بالمعاصي وتارة بطاعته ينمي وفي الوزن يرجح. قوله وقل إنما الإيمان إلى آخره. ذكر رحمه الله تعالى في هذا البيت عقيدة أهل السنة في الإيمان. Katika ubeti huu ametaja rahimahullahu ta'ala aqida ya ahli sunna katika masala ya iman, wa annahu indahum yaqumu ala thalathati arkan, na iman imesimama juu ya nguzo tatu: i'tiqadun bilqalbi wa qawlun billisan wa 'amalun bilqalbi wal jawarih. Itikadi ya moyo, matamshi ya ulimi na amali ya moyo na kiwiliwili na viungo. وقد دل على دخول هذه الأمور الثلاثة في الإيمان أدلة كثيرة في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وهي لا تحصى لكثرتها. Na dalili ya kuwa haya mambo matatu yaingia katika iman ni nyingi sana katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili nyingi huwezi kuzidhibiti idadi yake kwa ule wingi wake. والناظم رحمه الله تعالى كعادته يدعو صاحب السنة إلى العقيدة الصحيحة السالمة من الشوائب. الناظم رحمه الله تعالى كما ilivyo ada yake amlingania mtu wa sunna katika itikadi sahihi iliyosalimika kutokamana na kila aina ya uchafu. Fayaqulu qul innamal imanu wa qul innamal imanu qawlun, وذلك بأن يقول المرء بلسانه ما أمره الله به. Ni mtu kutamka kwa ulimi wake kile ambacho ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kukitamka. Wa huwa ala qismaini, na imegawanyika qaul kwa vigawanyo viwili: aslun wa far'un. Kuna asl ambao ndio msingi, kisha kuna fara ambayo yatokamana na msingi huu. Aslun wa huwa qawlu ma yaqulu alayhi au ma yaqumu alayhi ad-din wa yanbani. Asl ni ile qaul ambayo dini husimama juu yake na kujengewa. Wa huwa shahadatani, shahada mbili. في الحديث أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله. Kwa hivyo huu ndio msingi mwanzo, asli katika kauli, kwa sababu ambaye hatatamka shahada Huyu hajakuwa na imani. Wa far'un wa huwa ma yubna ala hadha al-asl wa yanmu alayhi, kile kinachokuzwa au kinachokuwa juu ya huu msingi. Wa huwa sairu at-ta'at allati tuadda bil-lisan, na ni bakia ta'at ambazo hutekelezwa kwa ulimi, كالتسبيح وقراءة Quran والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ونحو ذلك، كما قلت تسبيح، kusoma Quran, kuamrisha mema, kukataza maovu na mfano wake. وقل إنما الإيمان قول, tumeelewa hiyo qaulun, wa niyyatun ay i'tiqadun sahihun fil qalbi yabni alayhi amaluhu, ni itikadi sahihi ndani ya moyo ambayo hujengea Muislamu juu yake amali zake. Qala sallallahu alayhi wasallam innamal a'malu binniyat. فإذا كان عند الإنسان قول وعمل بلا نية في قلبه فهو المنافق. Ikiwa mtu ana qaul, bimaana ametamka shahada na ibada zile ambazo ni fara na hii asl ambayo ni kutamka shahada, akawa yazifanya fanya baadhi yake, na pia ana amal, afanya amali, lakini ndani ya moyo haya yote hayaitakidi, maana hakuna nia, huyu ndiye anaitwa nani? Munafiq. وهو الذي يكون ذا أعمال صالحة في الظاهر وباطنه بخلاف ذلك. Na huyu ni yule ambaye huwa na amali njema katika dhahir, lakini ndani yake ni kinyume na vile anavyodhihirisha. Qala Allah Ta'ala fi bayan hali almunafiqin wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Tizama, watamka kwa ulimi wameamini, lakini ukweli wa mambo ni kuwa hawajaamini. وقال تعالى إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Kwa ushahidi wa hii aya kwa wanafiki kile wanachokitamka sicho kilicho katika nini nyoyo zao. Kwa hivyo imani ni qaul na nia ambayo ni amali ya moyo. Wa fi'lun ay anna al-amal dakhilun fi musamma al-iman, amal yaingia katika imani. Wala yaqulu bi khurujihi illa al-murji'a, na hakuna anayesema kuwa amal imetoka nje ya iman isipokuwa murji'a. Waqad sabaqa al-kalamu alayhim, tumetangulia kuzungumzia al-murji'a. والفعل هو العمل, tukizungumza fi'l ndio hiyo amal. وهو شامل لعمل القلب مثل المحبة والخشية والإنابة والحياء والتوكل وغيرها من أعمال القلوب. Na tukisema amal yaingia ndani pia amal ya moyo kama mahaba, khashya na inaba, na mtu kuwa na haya na tawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinginezo katika a'mal za moyo. Wa amalu aljawarih مثل الصلاة والصيام والزكاة والجهاد وبر الوالدين وصلة الأرحام وغيرها من أعمال الجوارح كما صلاة، صيام، زكاة، جهاد، kuwafanyia wema wazee wawili, kuunganisha kizazi na mengineo katika amali za kiwiliwili.
ومن الأحاديث الجامعة لهذه الأمور الثلاثة، katika hadithi ambayo imekusanya haya mambo yote matatu, حديث أبي هريرة المعروف بحديث شعب الإيمان. حديث أبي هريرة ambayo ni maarufu kama hadithi ya Shu'ab al-Iman. Al-iman bid'un wa sab'una shu'ba, ana iman ndani yake kuna vitengo 70 na fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah. Hiyo nini? Ni qaul la ilaha illa Allah, ni qaul. Wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq, ambayo hii ni amalul jawarih, kuondoa kinacholeta udhia njiani. Kisha akasema wal haya'u amalul qalb, sasa shu'batun min al-iman. Tizama hii hadithi imekusanya mambo yote haya matatu yote. فهذا الحديث الجامع دل على دخول ما يكون باللسان والجوارح والقلب في مسمى الإيمان. Hii hadithi ambayo imekusanya ndani yake mambo mingi ni dalili ya kuingia kile kinachofanywa na ulimi na kiwiliwili na moyo katika imani. Amma dalalatuhu ala ma yakunu billisani fa fi qawlihi a'laha qawlu la ilaha illa Allah, wal qawlu qawlu alqalbi wa qawlu al-lisani 'indama yutlaqu. Dalili ya kuwa yale yanayokuja katika ulimi pia ni katika iman kwenye hadithi hii ni pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam a'laha qawlu la ilaha illa Allah. Na qaul hapa yaingia kauli ya moyo na kauli ya nini? Ya ulimi. Ikitajwa kauli tuliwahi kuzungumzia hapa kuwa yaingia ndani yake ya moyo na ya ulimi. Qala ta'ala إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وقال تعالى قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب الأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فالمراد بقوله قولوا أي بقلوبكم وألسنتكم، سماني kwa nyoyo zenu na ndimi zenu. ولذلك لا ينصرف القول إلى القول باللسان فقط إلا عندما يقيد. Ikitajwa qaul mutlaqan yaingia kauli ya moyo na ulimi, isipokuwa ikiwa ni muqayyad. Qala ta'ala yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim. Umeona hapa, wallahu a'lamu bima yaktumun. Wa hiya sarihatun fi anna alqawl yakunu bilqalbi wallisan. Hii aya iko wazi kuwa qaul huwa ni kwa ulimi na moyo. ولذلك أهل السنة عندما يقولون في كتبهم الإيمان قول فهو شامل لأمرين، قول القلب وقول اللسان. Ukiona ahli sunna wakisema al-imanu qawlun wa amal, mfano qawlun wa amal, hapa ndani yake tayari shaingia i'tiqad. Kwa nini? Kwa sababu sema qaul yaingia qaulul qalbi wal lisan. Nifahamu? Naam. Wala hii ta'biri hii isikutatize ukasikia kuna ta'bir ambao baadhi salaf wahitaji sema al-imanu qawlun wa amal, sema wa aina al-i'tiqad? طيب إذا أطلق القول معناه قول اللسان والقلب، yaingia zote mbili. Tufahamiana hapo? طيب. وأما دلالته على دخول ما يكون بالجوارح في مسمى الإيمان ففي قوله. أما دليل يكون katika hii hadithi ya kuwa kinachofanywa na viungo pia chaingia katika iman ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq, wa adnaha إماطة الأذى عن الطريق، وهذا يدل على دخول الأعمال في مسمى الإيمان. Na hii ni dalili ya wazi kuwa a'mal za viungo zaingia katika nini? Katika imani. فإماطة الأذى عمل يقوم به الإنسان وهو جزء من الإيمان وشعبة من شعبه. Ni sehemu katika sehemu za nini? Za imani, kule kuondoa udhia njiani. Na hili ni jambo ambalo mwanadamu hulifanya kwa kitendo, chukua kaondoa ile taka, sio au kinachoudhi watu. وأما دلالته على دخول ما يكون بالقلب في مسمى الإيمان ففي قوله والحياء شعبة من الإيمان. Hii ni dalili ya kuwa pia ndani kuingia amali ya nini? Ya moyo. والحياء عمل من أعمال القلوب, haya ni amal katika amal za moyo. وهو داخل في مسمى الإيمان, pia ingia katika musamma al-iman. فالخشية والتوكل والرغبة والرهبة وغيرها من الأعمال القلبية المأمور بها كلها داخله في مسمى الإيمان. Hivyo amali zote hizi, khashia, tawakkul, na raghba na rahba, yani khauf na kupenda na mengineo, ni katika amali za kimoyo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha, na zote hizi zaingia katika musamma al-iman. قال على قول النبي مصرح. مصرح مبتدا مؤخر خبره شبه الجملة على قول النبي. وهذه الأمور الثلاثة مصرح بها كما قال الناظم في قول النبي صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة، فمن قال بذلك فقوله مبني على ما جاء عن الرسول صلى الله عليه وسلم. Haya mambo matatu tuliyotaja, الإيمان قول وعمل واعتقاد, yametajwa wazi kama anavyotaja an-Nadhim katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi. Kwa hivyo yoyote mwenye kufuata itikadi hii katika iman, basi ameijengea itikadi yake na kile alichokuja nacho nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. ومما يدل دلالة صريحة على دخول الأعمال في مسمى الإيمان حديث وفد عبد القيس. Katika dalili ambazo ziko wazi kuwa a'mal zaingia katika iman, hadithi ya wafd Abd al-Qais, وهو ثابت في الصحيحين وغيرهما من حديث ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لوفد عبد القيس آمركم بأربع. وفد عبد القيس walivyokuja kwa Mtume صلى الله عليه وسلم, Mtume صلى الله عليه وسلم aliwaambia nawaamrisha mambo manne. Amurukum bi arba'in, al-imanu billah, jambo la kwanza ni kumwamini Allah. Wa hal tadruna mal imanu billah, na je mwajua ni kupi huko kumwamini Allah? Shahadatu an la ilaha illa Allah wa iqamu as-salah wa ita'u az-zakah wa sawm Ramadan wa an tu'tu min al-maghanim al-khums. Tizama hapa alipofasiri iman Mtume sallam akafasiri shahada ambayo nini? Ni qaul, akafasiri iqamu as-salah, ita'u az-zakah, sawm Ramadan na kutoa katika ghanima khumus. Hii yote hii yaingia katika nini? Musamma al-iman. Na hizi ni ibada zafanywa na viungo. وهو صريح في دخول العمل في مسمى الإيمان. Hadithi hii iko wazi kabisa kuwa amal yaingia katika nini? Iman. والنصوص في هذا المعنى كثيرة, na nusus zilizokuja katika maana haya ni nyingi sana. قال وينقص طورا، أي الإيمان ينقص تارة، إيمان wakati mwingine hushuka. ففي هذا البيت يقرر الناظم أن الإيمان يزيد وينقص ويقوى ويضعف. Katika ubeti huu athibitisha الناظم رحمه الله kuwa iman Yazidi na yapungua. Wakati mwingine imani huwa na nguvu na wakati mwingine imani huwa dhaifu. Na wapo leo katika makundi mengi yanayoitakidi kuwa iman haizidi wala haipungui. Na hii ni itikadi ya nani? Naam, Murji'a. Murji'a ndio wanaitakidi kuwa iman haizidi wala haipungui, yani iman ya watu wote iko sawa. Yani afjar insan idha kana musliman imanuhu ka imani nabii sallallahu alaihi wasallam. Ma wawili hawana tofauti, imani ya Mtume sallam na imani ya mtu muovu kabisa, maadamu muislamu yeye imani zao ni sawa. Sallallahu alaihi wasallam, na'udhu billahi min ad-dhalal. Lakini haya yapo leo, si eti ni kitu cha zungumzwa, ni ngano za kale. Haya yazungumzwa na baadhi ya watu, yazungumzwa na baadhi ya watu na itikadi ambayo watu waitakidi. Ama ziyadatu famusarrahun biha fi alquran, tukizungumzia ziada ya iman iko wazi katika Quran. Qala ta'ala wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, iko wazi. Wanafiq inapoteremshwa sura ulizana, nani kati yenu nyinyi imemzidisha imani alivyoisikia? Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa amma alladhina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun. Kwa hivyo kukathibitishwa hapa kuzidi kwa nini? Kwa imani. Waqala ta'ala wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. Na ipe iko wazi, wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda. وقال تعالى ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. والهدى والخشوع من الإيمان، uongofu na khushu' ni katika nini? Katika imani. وأما النقصان فمصرح به في السنة، كذلك نقصان ya iman, kwa iman hupungua, hilo limetajwa wazi katika sunna. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأيت من ناقصات عقل ودين، sijaona wenye upungufu wa akili na dini. وهذا النقص لا تحاسب عليه المرأة، na upungufu kama huu mwanamke hachukuliwi nao, yani haadhibiwi na upungufu kama huu, sababu ni upungufu katika maumbile yao. لأنها مأمورة بترك الصلاة والصيام وقت الحيض، kwa sababu mwanamke ameamrishwa kuacha funga na kuacha swala anapokuwa katika hali ya nini? Ya haidh. Ingawa huo ni upungufu, ni upungufu aliotaja Mtume sallam, naqisatu aqlin wa din. وقوله صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. Kwa hivyo aliposema wadhalika adhafu al-iman, bimaana ambaye atachukia tu kwa moyo, hata kutamka sitamke, huyu anayo iman, lakini imani yake ni dhaifu ukimpimisha na yule ambaye akiona yuwatamka, ama ikiwa yuweza kuondoa ule munkar kwa kutumia nini? Mkono wake bila kuleta mafsada. Na hii zaidi ni kwa nani? Kwa viongozi ambao wana uwezo wa kuondoa ule munkar. Imani ya mtu anayeuondoa ule munkar na mkono si sawa na ulimi, na na ulimi si sawa na yule anayechukia kwa moyo. Huyu wa kuchukia kwa moyo ndio dhaifu kabisa katika imani. وقد جاءت آثار عن الصحابة صريحة في أن الإيمان يزيد وينقص. Zimekuja athar kutoka kwa masahaba ziko wazi kuwa iman yazidi na yapungua. فعن عمير ابن حبيب الخطمي أنه قال الإيمان يزيد وينقص، قيل وما زيادته ونقصانه؟ Sema imani yazidi na yapungua. Kaulizwa kuzidi kwa pungua na kupungua kwake ni kupi huko? Qala idha dhakarna Allah wa hamidnahu wa sabbahnahu fatilka ziyadatuhu, Tukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala tukamhimidi na kumsabbih ndiyo kuzidi kwa nini? Kwa iman. Wa idha ghafalna wa nasina fadhalika nuqsanuhu, na ikiwa tutakuwa katika ghafla tukajisahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo upungufu wa nini? Wa imani. وفي هذا الباب ورد عنهم عن السلف عموما آثار كثيرة. Nipokewa athar kutoka masahaba na salaf kwa ujumla, athar nyingi, bal huwa mahmalu ijma' wa mawdi' ittifaq, ni jambo ambalo ni kwa ijma' ya salaf wa ittifaq ya salaf, hakuna ikhtilaf. Bita'atihi yanmi, ay anna al-iman yazidu bita'ati Allah, kimtii Allah iman yazidi. Yuqalu nama yanmi namyan wa namaan, ay zada wa kathura, kinapozidi kile kitu kikawa ni kingi. Wa fi nuskhatin bita'atihi yanmu, wa huwa ma'nahu, yani bima'na wahid, yuqalu nama yanmu numuwan, ay zada wa kathura. Qala fi al-lisan nama, qala nama an-nama'u az-ziyada, nama ni kule kuzidi. Nama yanmi namyan wa namaan zada wa kathura, rubbama qalu yanmu numuwan. Kirudi katika usul wa hili neno. Wa fil wazni yarjahu, ay annahu fil mizan yawm al-qiyamati yathqulu liziyadatihi bit-ta'at wal-'abdu an wal-'afwan wal-bu'du an ma'asih. Katika mizan siku ya kiyama huwa nzito ile iman ya mtu kama huyu, bitaatihi yanmi wa fil wazni yarjahu, kwa sababu ya kuzidisha taa na mja kujiepusha na maasi. وفي هذين البيتين بين الناظم أمرين حول عقيدة أهل السنة والجماعة في الإيمان. Na hapa katika beti hizi mbili amebainisha mshairi rahmatullahi alayhi mambo mawili yanayofungamana na aqida ya ahli sunnati wal jamaa katika iman. Huma anna al-imana qawlun wa amal. Amri ya kwanza kuwa iman ni qaul na ni amal. Na tulitaja tukisema qaul tumaanisha nini na amal. Pili, annahu yazidu wa yanqus, imani yazidi na yapungua. فالأول فيه رد على المرجئة، والثاني فيه رد على المرجئة وكذلك على الخوارج والمعتزلة الذين يقولون إن الإيمان شيء واحد لا يزيد ولا ينقص. Lile jambo la kwanza ambalo ni qaul na amal ni kuwarudi murji'a ambao wasema amal haingii katika musamma al-iman. Na jambo hili la pili ni rad kwa murji'a. Murji'a wasema iman haizidi wala haipungui. Kadhalika al-khawarij wal-mu'tazila. Khawarij na mu'tazila pia itikadi yao kuwa iman ni kitu kimoja, hakizidi wala hakipungui. Na ndio maana kwao mtu akifanya dhambi kubwa moja kwa moja yotoka katika nini? Katika Uislamu. Sababu imani kwao haipungui, ima iondoke kabisa, ima ibaki, moja katika mawili. Ama kusema ni mu'min naqisul iman, yani huu ni mu'min imani yake na upungufu, hilo hawalijui wao, imma utakuwa huku ama kule. Sallallahu alaihi. والذي أفسد على جميع هؤلاء دينهم هو اعتقادهم أن الإيمان كل واحد لا يتجزأ، إذا ذهب بعضه ذهب كله. Hii ndio iliyopelekea katika wao kuharibu dini yao, kuwa wao waitakidi iman ni kitu kimoja hakigawanyiki, kikienda baadhi ndio kishakwenda chote. Hii ndio imani yao. Thumma inna al-imana yazidu bi umurin yanbaghi ala al-muslimi an yahrisa 'alayha liyazdada imanuhu. Kisha atakatufahamu kuwa iman huzidi na baadhi ya mambo ambayo atakikana Muislamu awe na pupa nayo ili imani yake izidi. Minha, katika haya mambo, tadabbur al-Quran Wa ma'rifatu asma'illahi wa sifatihi, kuisoma Quran kwa kuzingatia, kujua majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili haliwezekani isipokuwa kwa mtu kufanya nini? Kutafuta ilmu. Sababu ili uizingatie Quran ni mpaka uifahamu ile Quran ndio utaweza kuizingatia. Na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni mpaka umsome Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake na sifa zake. Na hii itarudi katika mtu kujifunza ilmu ya nini? Ya aqida na ilmu ya tauhid. Watafakkur fi ayati llahi wa makhluqati, na mtu kufikiria na kuzingatia katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinna awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardh. Wewe ukitizama mbingu, ukitizama majabali, ukitizama bahari na mengineo, haya yote ya kupelekea katika kuona utukufu wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Kwa hivyo usitizame wewe kwa jicho kama unavyotizama kufar. Waweza kufanya utafiti kuhusu jambo fulani au kuhusu mnyama fulani, wallahi wakakuletea mambo ya ajabu sana. Wakamzungumza mfano mnyama papa kwa mfano, wakakwambia huyu ana jambo kadha, ana jambo kadha, ana jambo kadha, ana jambo kadha, mpaka wewe ukashangazwa. Wewe Muislamu utasema nini? Subhanallah, aliyemuumba huyu mnyama mpaka akawa na khasais, pengine kuna mambo ambayo hata binadamu hafikirii yule mnyama yuayafanya, binadamu hafikirii. Lakini yule mwingine asema nini? Nature. Nature ndio ifanya mambo hayo. Nature sijui ni nani, lakini wao hawaamini kuwa kuna Mungu anayefanya mambo makubwa hayo yote. Lakini wewe kama Muislamu vitu kama hivi ukiviona fanya nini? Ya kuzidisha imani yako, kwa sababu wewe watizama kwa jicho la kuona uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala katika lile jambo. Na hivi ndivyo anavyotakana Muislamu, akitizama mbingu ajue ule utukufu wa yule aliyeumba hizi mbingu bila ya nguzo, zimekaa vizuri kabisa. Leo watu hujenga, baada ya miaka nyumba ikataka kupakwa rangi, ikafanya nyufa ile nyumba ikabidi itengezwe tena, mwisho huanguka. Ama hamjapita mahali mkakuta kuwa zamani watu walikuwa hapa, yale majumba kusha yapo, kuliishi watu wakati wake wakiona ndiyo majumba ya kisawasawa, hakuna mfumo wake. Lakini yako wapi leo? Wewe ushaona hata siku moja mwambie kaeni tayari uko chini mbingu za pakwa rangi bwana? Ushasikia hiyo? Kaeni tayari uko chini kuna ufa untokea hapa, tutaka kuziba. Farji albasara karrataini hal tara min futur. Hebu tizama kutoka ziumbo zile mbingu namna zilivyo, ziko vile vile. Mtaenda watakuja wengine, mtaenda watakuja wengine, hali ni ile ile. Hii haikuonyeshi wewe utukufu wa muumba Allah subhanahu wa ta'ala na mengineo. Ukikaa wewe kama Muislamu watakikana ufikirie jambo kama hilo, na hii yasaidia katika kuzidisha nini? Imani. Wa dirasatu sirati rasul sallallahu alaihi wasallam, na kusoma sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam yazidisha imani hii, wallah yazidisha imani. Na mtu yuhisi ule upungufu aliokuwa nao katika iman akisoma namna mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na masahaba wake. Wasiyar al-akhyar min al-mu'minin, na kusoma sira za watu wema katika waumini pia yazidisha iman. Walijtihad fi fi'li at-ta'at, na mtu kujitahidi katika kufanya mambo ya kheri. Wayanqusu biumurin yanbaghi 'ala al-muslimi an yahdharaha liyaslama imanuhu, na pia imani hupungua kwa mambo ambayo Muislamu atakikana tahadhari nayo ili isalimike imani yake. Minha ittiba' khutuwati shaitan, kufuata nyayo za shaitan. Wa ta'ati an-nafs al-ammarati bis-su, na kuitii nafsi inayomwamrisha uovu. Waliftitan bid-dunya, na mtu kufitinika na dunia. Wa mukhalatati ahli ash-sharri wal-fasad, na mtu kutangamana na watu wa shari na fasad.
Walghaflati wal-i'rad, na mtu kujisahau kuwa katika ghafla na kupuuza utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walinsiyaq waraa shahawat, na mtu kufuata nyuma matamanio ya nafsi na shahwa. Yote haya yasababisha iman kupungua. Walmuslimu alaqilu yansahu linafsihi fi imanihi litathqula bihi mawazinuhu yawma liqa'i Allahi azza wa jalla faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Muislamu mwenye akili hujipendelea kheri nafsi yake katika imani yake, awe atafanya mambo ambayo yatazidisha na kujiepusha na mambo yatakayopunguza iman, ili iwe nzito kesho katika mizan atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo mizani ya mja ikiwa ni nzito ya amali za kheri, basi huyo atakuwa katika wale ambao wamefaulu. والناظم رحمه الله يشير إلى هذا المعنى عندما قال وفي الوزن يرجحون. كميزان إيمان ikiwa na nguvu huwa na uzito zaidi. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.